Okay, jinsi ya kuweza kuunganisha Azam Max yako pamoja na kingamuzi unachokitumia nyumbani ama smart card ya kingamuzi unachokitumia nyumbani. Huenda umelipia kifurushi kule nyumbani, lakini kuna muda uko nje ya nyumbani unahitaji kuendeleza burudani kupitia simu yako kwa kifurushi kile kile ambacho umekinunua katika decoder ya nyumbani, ama huenda unatumia kifaa chochote kile kinachotumia smart card kule nyumbani cha Azam TV. So ni rahisi, nenda kafanye haya yafuatayo. Cha kwanza utakwenda kufungua Azam Max yako. Ukishaingia katika Azam Max kama hivi, itakuleta hapa mwanzoni. So hapa kuna baadhi ya channel itatudai tuweze kusubscribe ama kuweza kununua kifurushi ama kuingiza smart card. So sisi tutakwenda kuweka smart card hapa kwenye Azam TV. So ili kuweza kuweka kwenye Azam Max hii smart card, utagusa sehemu ya kulia chini mwisho, imeandikwa More. Utaigusa sehemu ya More. Ukigusa sehemu ya More, hapo utakuta jina lako pamoja na namba ya simu uliyoisajili, utaigusa. Ukishaigusa, sogea katika sehemu ya kwanza imeandikwa information, ya pili imeandikwa subscription, sehemu ya tatu imeandikwa smart card. Gusa kwenye smart card. Baada ya hapo gusa imeandikwa add smart card. So cha kwenda kufanya, utakwenda kuandika smart card yako hapa, na hapa chini utakwenda kuweka jina unalolitumia wewe. Mfano nakwenda kuandika Swahibu Resejiriwa. Kisha andika, utakwenda ku add smart card. Itakwenda itasearch kwa dakika 2-3 and then ita activate hiyo kadi na utaweza kuendelea kuenjoy burudani ukiwa unatumia smart card yako ya nyumbani hiyo hiyo. Hakikisha kwamba jina ni halisi lile ambalo limesajilia hiyo smart card, kwa kuwa ni unaaminisha ama umeamini kwamba smart card hiyo ni ya kwako. So itachukua muda, lakini itaweza kuprocess na kuweza kusave smart card yako. So kama utakuona tushaunganisha smart card, unaweza ukaendelea kupata huduma Azam 2, vitu vingine kama hivyo. Unaweza ukaangalia live na vitu vingine. So hii ni Jiriwas TV. Make sure kwamba una subscribe. Kumbuka video hizi sio kwa ajili ya kuvunja sheria za Azam TV, bali ni kwa ajili ya kuweza kupeana elimu tu jinsi ya kuweza kutumia, kwa sababu si kila mtu anafikiwa na ujumbe na matangazo mbalimbali ya Azam TV jinsi ya kuweza kupata huduma hizi. Asante, niweni kwenu, basi subscribe YouTube channel changu.